Fitina zinazopita za wanasiasa kutengeneza hofu, hata katika kero ipo kwamba kuna hofu, kuna fitina inapitishwa kwamba wafugaji wataondolewa maeneo yote. Naomba mzipuuze.
Sana tu.
Naomba muwe na imani na Rais Samia Suluhu Hassan.
Tuna imani naye.
Naomba muwe na imani na serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Tuna imani naye.
Hawa wanaopitisha fitina hiyo hawako Longido, hawako maeneo mengine, wako mijini huko, hawaijui Longido.
Ndio.
Naomba wafugaji muendelee kuamini kauli iliyotolewa na Mheshimiwa Rais. Rais anawapenda na CCM itaendelea kuhakikisha tuko pamoja. Kwa hiyo hawa wanaopitisha hofu kwamba wafugaji kuanzia ukanda huo utoke Karatu uje Monduli uje Ngorongoro uende Kiteto uende Simanjiro, kuna watu wanapika maneno makusudi, wanatumiwa, wanajua kwa maslahi gani wanataka. Nataka niwahakikishie serikali yetu inapenda haki.
Sana.
Tutaendelea kuhakikisha wafugaji mlipo katika maeneo ambayo mtaendelea kukaa kwa ajili ya kuendeleza shughuli zenu.
Ndio. Tupo baba.
Watapitisha, wanaambia mtahama kesho. Hofu tu kuwatengenezea fitina ili kwa sababu tunaenda katika uchaguzi. Sasa kama nyinyi atakuja mtu awadanganye msimwamini mbunge wenu, mtamwamini nani? Na yeye yuko katika serikali. Kwa hiyo msidanganyike. Niwaombe msidanganyike. CCM ina wajibu wa kuwaletea maendeleo na ina wajibu wa kutatua changamoto zenu. Kwa hiyo kaeni kwa amani katika maeneo yenu.
Ndio.
Na CCM itaendelea kushirikiana nanyi.
Tupo.